Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na familia ya Diamond pamoja na ZARI the Boss Lady.
Ko ZARI yeye sio familia,
E, yani si ndo familia ile ya Diamond alafu na ZARI. ZARI sio mwanafamilia.
sio mwanafamilia.
ZARI yeye ni mwinga wa pale.
Kwa maanake tunamtoa kwenye, kwa hiyo familia, tukisema familia ya DIAMOND unamtoa, kwa maanake unakuja kina Tiffah, kina alafu unakuja kusema na mamao.
Kaolewa pale. Manake unamtoa. Alafu yeye unaita kina Tiffah au ndo unapachika ndani. Mamao na mamao. Yaani kina Tiffah
Kwamba familia ya DIAMOND na mamao ZARI the Boss Lady. Kwa maanake mle watu kama kina Tiffah, Nillan, Dylan, NJ, kwa kina Tanasha pembeni huko, Hamisa pembeni.
Mama Diamond, NJ kina Diamond sio familia. Kwa sababu muda wote hawa wanaolewa na watu wengine huko, wanaenda kutengeneza maisha mengine huko.
Sio familia. Wanaachana. Anaenda tena kuzaa kule, anaenda kuzaa watoto wengine tena kule.
Lakini anakuwa ametoka kwenye familia ya Diamond, ameacha watoto
Kwenye familia ya Diamond. Watoto ambao ndo familia ya Simba mwenyewe.
ambao familia Simba mwenyewe.
Familia ni kikundi cha watu chenye uhusiano kidamu. Kwa hiyo maana yake ZARI hayumo kidamu.
Unaona? ZARI hayumo kidamu.
Sawa sawa.
Sasa wamemkumbuka bwana ZARI bwana, familia ya Diamond.
Leo tunaitaga TBT.
TBT.
Mbona siku chache sana hivi tu.
Yeah, acha kabisa.
Yaani si ameenda juzi tu hapo hivi. Lakini watu wameshamkumbuka.
Wamemkumbuka. Sasa kitu ambacho wamekifanya ni kwamba wamemposti hapa, wamemposti ZARI akiwa na Mama Diamond na kusema kwamba Alhamisi. Maana yake Alhamisi, maana yake leo tumemkumbuka.
Mbona ni TBT ya Lost ndo wenyewe tumemkumbuka bana.
Tumemkumbuka sana. Huyu hapa anasema kwamba ukipendwa hivi na mama mkwe, walai unaweza jikuta dunia yote ni yako. Ise, kumbe wanawake wengi wanateseka na mama mkwe.
Kwa ndugu yangu wa mama mkwe waga ni mgogoro.
Wakina mama mkwe hawa ni shida.
Yaani manake inategemeana na mwanamke. Kwa sababu najikuta Maza ni mstaarabu, mpole kabisa, lakini sasa mke wako sasa uliyemleta akawa ni kivuruge. Yaani akawa anampeleka mama mpaka anasema da, sasa mama anaweza akapatana na mtu anayempeleka.
Okay.
Kwa sababu unajikuta wengi wanakuwa kama vile za wanawake.
Kwa kumbe tatizo ni jeuri za wanawake.
Kwa sababu hata ukiangalia mama Dangote, kwa nini hayupo sawa na Hamisa kama alivyo sawa na nani? Na ZARI. Umeona? Tutakuja tuone hapo, je, ni Hamisa au ni mama Dangote mwenyewe? Hawakumii katika point fulani wakakusema kwamba kuna uelewano mzuri. Kwa maana unakuta mwanamke mwenyewe anakuvuruga au mama mkwe mwenyewe pia naye kivuruge.
Okay.
Inawezekana vyote.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani kama nilivyokuwa napendwa hadi raha na mpaka leo nikienda kwa wakwe ni furaha iliyoje.
Aishagaachika huyo.
Huyu alishagaachika huyo.
Anajuta.
Kama nilivyokuwa yeye.
Napendwa yeye.
Kwa sababu kwamba hongera sana sie wenzie ukweni ukipelekwa michepuko ndio inapolelewa kama Malkia Elizabeth, ila sie wengine kwenye mashughuli yetu ndio twasaminiwa, maana sema kwamba maana ni makatapila. Ana maana gani?
Yaani kwamba yeye kwamba wenyewe ukweni akipelekwa, akienda ukweni ndio pale kuna mchepuko za kijana wake. Yaani mama zinapotulia pale kama kwa Malkia Elizabeth.
Zinapolelewa.
Unajikuta
Ila sisi wenye shughuli zetu ndio kwamba ndio twasaminiwa, maana ni makatapila.
Maana yani kwamba ukiwa na kazi sasa, yani kama ana kazi yake ambayo anafanya, yeye ndo anaingiza, yani anapiga kazi kuingiza chochote, anathaminiwa.
Okay.
Akiwa anafanya kazi.
Kwamba ile sie wengine kwenye wenye mishughuli, wenye mishughuli ndio twasaminiwa, maana ni makatapila.
Kwa sababu manake ana kazi yake. Yeye anafanya katapila, si unajua kazi yake. Yaani inafanya katapila, ni kama katapila ile ilivyo kazi zake zile, si unazifahamu? Sasa yeye anachukuliwa akiwa na shughuli yake, labda biashara yake, ndo anathaminiwa. Umeona? Lakini ukienda ukweni michepuko yani kule imetulia ya kuzidi, yani utakuta kadogo hivi kingine, na huyu ni wifi yako, huyo mke wa yule mtulie msiseme.
Michepuko ndio inalelewa kule.
Kumbe ni mchepuko ndugu yangu.
Umeongeza kwamba I say kwamba mi napendwa hadi leo. Yani waambii kitu kuhusu mimi, ila mume wangu katangulia mbele za haki, ila napendwa hadi leo na kaniachia mtoto mmoja. Huyu mtoto basi anavyopendwa, hey, acha kabisa.
Anafurahia. Bahati sana.
Sasa kwamba jamani, pole mwaya, Allah akujali upate ndoa nyingine iliyo na familia kama hiyo ya mwanzo insha Allah. Kwa sababu kwamba asante mai insha Allah, yani tulikuwa hata tukigombana mi nikawa mkorofi Kwenda kushtaki kwa wakwe, yeye ndo anagombezwa wakati mimi ndo mkorofi. Wanawake wanapenda hivi.
Sana yani. Sasa unajua hata hivyo wazazi, hakuna mzazi ambaye anaweza akakuamshia wewe. Mzazi kabisa tena akaanza kuamshia tena binti yule binti ambaye ni mke wako. Hawezi akasema una akili za ajabu wewe. Hapana, wanaenda kwa yule, wanalalia upande wako, wanaweza kukuamshia wewe, unaonekana ndio mbaya ila vimbe yule.
Huyu mwingine anasema kwamba nasikiaga ukitaka upendwe kila ukienda kwao wabebee mafurushi. Ukienda pale ugawe zawadi kama huko kituo cha watoto yatima. Yaani kwa hiyo dada jipange, nunua vijora vya 6,000 6,000 kawape pale wote, kama vile vipeperushi.
Hata na mama. Hatari sana.
Kwamba ukitaka upendo ukweni.
Wewe unapika vizawadi zawadi.
Hivi yake ni kweli eh?
Kuna wengine wako hivyo.
Toto hivi hivi tunakupenda.
Dogo si vile vitoto unakuta viatu. Chukua viatu jamani. Ana roho nzuri.
Ana roho
Ni kwa maana yake watakuwa wanakupenda. Sasa ukiwawezesha hivyo, siku ukienda hauna.
Siku ukiwa hauna, mkasheshe.
Yaani analinga mali zenye sio zake. Oh bana, nitakiwa wakupende tu hivyo hivyo, usilazimishe upendo.
Unasema kwamba mi hapo ndo panaponishinda. Wakija kwako mikono mitupu, ukienda kwao uwapelekee mafurushi. Aku sitaki kupendwa sababu ya kitu, tupendane kutoka moyoni. Cha msingi kukarimiana tu basi.
Mpende mtu kutoka moyoni, sio kwa mazawadi. Kwa mfano, maana kama anasema kwamba wanakuja kwangu hawana kitu.
Ila mimi nikienda kwao
niende na mafurushi ya nini?
Ya nini? Sasa kwamba ZARI ni mnyenyekevu sana, anamheshimu sana mama mkwe wake na anapendwa mno. Kwa sababu kwamba yani sisi sio vijana, kwamba yani sisi kwamba yani sisi sio vijana, mke wa kwamba mke vya bongo pesa. Maana gani? Kwamba yani sisi sio vijana, mke vya bongo, mke vya bongo pesa wanazikuta kwa wanaume, hata baba zao kujenga ujanani walishindwa, lakini ulimbukeni wanakuwa majeuli kwa wake zao. Okay, Huyu hapa mimi nimemuelewa kwamba wale wamama ambao wameenda makamu, wameenda kidogo kiumri, wanasema ndo wanakuaga na heshima, lakini wale mabinti wadogo wadogo ambao pesa wamezikuta kwa wanaume wanakuaga na jeuri kinoma, ambao hawa wanawake hata baba zao walishindwa kujenga hata ujanani, lakini ana kiburi.
Anawachana wanaume. Walishindwa kujenga kwenye ujana. Anakuwa na linga, afu hela za mwanaume.
Lakini ZARI yeye amekuja na pesa zake nini, lakini bado ni mkarimu.
Mtu mmoja ni jana niona anasema kwamba wale madada ambao chunga sana kuoa mwanamke ambaye anavaga vile vindara vya manyoya manyoya na simu imewekewa cover ina masikio. Kama masikio mara ya sungura. Visumbufu sana vile vidada vile. Nikasema jamani, huyu jamaa huyu. Jamaa mmoja alikuwa anasema, akasema, jamani, kafikiria mbali.
Kuta kidada kweli kina simu kubwa.
Alafu ina masikio.
Ina masikio.
Imewekewa cover la masikio sikio kama ya sungura hivi. Alafu na ndala za manyoya manyoya mguuni. Kimbia sana yule ni vuruge. Akasema da, hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba tumii nguvu wala matunguli.
ZARI the Boss Lady.
Sasa kwamba mama matunguli angekumbatiwa hivi humu Instagram tungekoma.
Na afa na mama atakumisi sana. Tawamisi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba akili ni kitu muhimu sana.
Kwa hiyo utakuwa utumie akili. Katika tumia akili.
Yaani kuishi na watu, Kuishi na, yani akili.
Iwe nyingi kuliko maelezo.
Akili iwe nyingi kuliko maelezo.
Kweli.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo, lakini kwa wale bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.